Haijafika mahali nishagombana na mganga, lakini tumefika tukapatana, kwa sababu nina amani naye hata anapokuwa anataka kupambana na mimi. Mimi pamoja na kwamba Bwana ananitumia kwa viwango vikubwa sana, lakini nipo katika umoja wa wachungaji. Nilikataa kuingia kwenye umoja wa mitume tu kwa sababu zangu binafsi, lakini nakutana nao na naongea nao.
Yote katika yote, hatujaomba huruma kwa mtu yoyote, hatujaomba rehema kwa mtu yoyote. Sisi tumeokolewa na Mungu, tumeponywa na Mungu, tumeletwa hapa na Mungu. Hatujataka msaada kwa mchungaji yoyote, kwa askofu yoyote, kwa nabii yoyote, na hasa nabii. Na hasa Mbarikiwa kwenda kuomba ushauri kwa nabii itachekesha sana. Mbarikiwa kwa nabii, manabii hao ambao wamekuwa wakiwaandama usiku kucha, ambao wanakuwa wanaomba litokee lolote, ambao hata sidhani kama wanaweza kukaa chumba kimoja. Ni paka na panya Mbarikiwa na manabii kabisa. Wao wanamchukulia kama adui yao mkubwa, ingawa yeye anakuwa anaongea yale kama kutaka kuwasaidia, kusema kwamba acheni kufanya hicho mnachofanya, mnaumiza watu. Na mwisho wa siku hao watu wakiumia, mkija kukutana nao kona, msipotembea na mabodyguard, watakuja wawafanyie vibaya. Mbarikiwa akatetewe na nabii. Leo hii kweli Mbarikiwa huyu tunayemjua akatetewe na nabii au wanaojiita mtume, nabii tapeli, ambao tunajua kabisa ametia vitumbua vyao vingi mchanga. Leo hiyo akaibuke kumtetea, tunajua haiwezekani kabisa. Hata kama ndani utakuwa na akili kama ni kweli ni masihi wa Mungu, lakini mdomoni utataka kuonyesha vile alivyokuvurugia kitumbua chako na kukitia mchanga. Na hakunaga nabii wa kweli ambaye alikuwa na umoja na manabii wengine au na wachungaji au na mashemasi au sijui na serikali akapendwa na serikali. Hakuna. Ila wote waliokuwa wananena kinyume cha wanadamu walikuwa wanakutana na kuuawa, walikuwa wanakutana na kutishwa, walikuwa wanakutana na hofu nyingi kutoka kwa wanadamu ambao wanaongea kinyume chao. Unajiuliza kwa watu ambao wanasema kwamba Mbarikiwa hana umoja, eti hana umoja na watu, hana ushirika na wachungaji wenzie au na manabii au na maaskofu. Unafikiria Elia alikuwa na umoja na nani? Elia alikuwa kwenye chama gani cha umoja? Alikuwa na ushirika na mchungaji gani? Au Elisha? Petro je, kama si wanafunzi wenzake ambao walikuwa wamejifunza chini ya mwalimu mmoja? Akina Paulo je, walikuwa na umoja na Farisayo gani? Nachojua mimi, nabii wa kweli kabisa wa Mungu hawagi na umoja na mtu yoyote, hawagi na shirika na mtu yoyote ambaye yuko kinyume chake au ambaye ana nia tofauti na ya kwake. Hauwezi ukawa umoja na mtu ambaye hamuendani kila kitu, hamuendani kabisa, mkawa mnasema tu mwe mna umoja. Ni unafiki. Hakuna nabii wa kweli wa Mungu ambao walikuwaga na umoja au na ushirika, au utawakuta wako kachama fulani, ka kikundi fulani, utakuta wanasema ni ka kikundi kama nabii fulani, ka umoja kama nabii fulani. Hakuna. Unakuja kwa kina Mikaya hapa, angalia Mikaya alivyoukataa umoja wa manabii wengine wa uongo uongo. Na uangalie kazi ya umoja huo ambao wanasema watu Mbarikiwa hana umoja. Je, mlitaka muingizie roho kama hii ambayo walikuwa wanataka wamuingizie Mikaya au manabii wengine 400 hawa? Ni kweli wao walikuwa 400 na Mikaya alikuwa peke yake. Hakwenda kwenye huo umoja wao, hakwenda Mikaya, hakwenda kwenye huo umoja wao, hakwenda. Alikuwa peke yake na kuna manabii wengine 400 na wale wanapatana mambo kabisa. Toka hebu tumsome huyu. Tumsome huyu gwiji ambao hawa ndo Mbarikiwa nao watazama hawa. Wasingekuwa ni hawa, labda yeye angegeuka, angejiona kabisa kwamba nimepotea. Twende tuangalie Wafalme wa Kwanza sura 22 na ule mstari wa 8. Nianze 7. Lakini Yehoshafati akasema, je, hayupo hapa nabii wa Bwana tena?
Unaona hapa ni kweli wamepata unabii kutoka kwa manabii 400, lakini anauliza, je, hayupo hapa nabii wa Bwana tena ili tumuulize yeye? Mfalme wa Israeli akamwambia Yehoshafati, yupo mtu mmoja ambaye tungeweza kumuuliza Bwana kwa yeye, yaani Mikaya mwana wa Imla, lakini namchukia. Unaona eh? Hakuna nabii wa kweli ambaye alipendwa. Huyu ni mfalme wa nchi anakuambia, lakini namchukia. We nani ambaye unajiita mcha Mungu, unapendwa na mfalme wa nchi, ambaye unapendwa na rais wa nchi, unapendwa na mamlaka? Umefanya lipi? Angalia hapa, anakuambia kabisa, anakiri wazi, asema yaani Mikaya mwana wa Imla, lakini namchukia kwa sababu hanibashirii mema ila mabaya. Yehoshafati akasema la, mfalme akasema la, mfalme asiseme hivi. Ndipo mfalme wa Israeli akamwita akida akamwambia, mlete hima Mikaya mwana wa Imla. Basi mfalme wa Israeli na Yehoshafati mfalme wa Yuda walikuwa wakikaa kila mtu katika kiti chake cha enzi, wamevaa mavazi yao katika sakafu langoni pa Samaria, na manabii wote wakafanya unabii mbele yao. Na Zedekia mwana wa Kenaana akajifanyia pembe za chuma akasema, Bwana asema hivi, kwa hizo utawasukuma Washami hata waharibike. Pamoja na kwamba alipewa unabii wa mema, walipewa unabii wa mema, lakini huyu mwenye akili timamu akawa na shaka, anasema kwamba hata waharibike. Na manabii wote wakasema hivyo kwa unabii wakasema, kwea Ramoth Gileadi ukafanikiwe, kwa kuwa Bwana atautia mkononi mwa mfalme. Na yule mjumbe aliyekwenda kumuita Mikaya akamwambia akasema, angalia sasa, maneno ya manabii kwa kinywa kimoja husema mema kwa mfalme. Neno lako na liwe na kusihi kama neno la mmojawapo wao, ukaseme mema, ukaseme mema. Mikaya akasema, kama Bwana aishivyo, neno lile Bwana aniambialo ndilo nitakalolinena. Angalia yule mjumbe anavyompanga, angalia ushauri wao. Wanapatana wakawe kinyume cha Mungu. Hao ndo manabii 400 wamepatana wote, ndo ushauri wanaomshauri Mikaya, mtu wa kweli, kwamba ukawe hivi kama sisi tulivyo, ukawe hivi mwongo mwongo, ili ukamfurahishe mfalme. Lakini itafaa nini ukatamka mema kwa mtu ambaye kabisa unakuwa unajua kama kuna baya ambaye litampata huyo mtu? Kama akifa hapo kwenye huo uovu, watoto wake au watu wa karibu yake wakijua watakuchukia sana na watakuua pia, watakapojua kuwa ulimbashiria mabaya, ukamwambia aende kwenye mabaya, aende atafanikiwa, na akapotea huko, watakuchukia sana. Kwa nini usinyooke tu? Kwa nini usinyoke tu kwenye haki? Na wanasema kwamba serikali tangu na tangu haikuwahi kukataa kweli ya Mungu. Watu wa Mungu, mimi naijua hii hapa Injili, naijua hii hapa kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo. Hakunaga mtu ambaye alikuwa anaongea haki akapendwa na wafalme, akapendwa na raia. Atapendwa na wale ambao kwa wakati huo watakuwa hawajashukiwa, lakini yule mtu ambaye atakuwa ameambiwa ukweli hatapenda, hatapenda kabisa. Na hata ukiangalia, ukiendelea huku chini, mpaka anapigwa kofi na wale manabii 400, anaibuka mmoja wao pale, kiongozi wa lile kundi, anampiga kofi kwamba inakuwaje roho wa Bwana, roho wa Mungu alitoka kwangu na kuja kusema na wewe kwako kinyume cha sisi, inakuwaje? Lakini mwisho wa siku wakaishia kuumbuka. Hakuna mcha Mungu kweli ambaye anaweza akawa na umoja na watu walio kinyume cha Mungu. We nani hata ukawe kinyume cha watu na ukasema uko kinyume cha watu na ukawe unapendwa, wewe bado hauko kinyume cha watu. Ujue wewe ni mmoja wao. Nabii wa kweli kabisa hawezi akapendwa, hawezi akawa na umoja na wachungaji na maaskofu au na umoja wowote.
Tunaangalia kina Elia hawakuwa na umoja na yeyote, mpaka wanasema nimebakia mimi tu. Wengine walikuwa wamejificha. Ni kweli ni wa kweli, hatujasema kwamba hawapo wa kweli. Ni kweli ni wa kweli, lakini wamejificha, wanaogopa kupata madhara pamoja na Elia, wanaogopa kuuawa na Yezebeli, wanaogopa. Tunakuja kwa Mikaya hapa, tuliona wengine 400, lakini wa kweli alikuwa ni Mikaya tu ambaye amejitokeza kuwa kinyume cha ni Mikaya, na alikuwa anajulikana Mikaya tu. Wengine hata kama wapo hawajulikani kwa sababu hawaongei. Hatujasema kwamba hawapo, hamjulikani kwa sababu hamuongei. Lakini Mikaya alikuwa anajulikana mpaka kwa mfalme kwamba yuko huyu mwingine, yeye nikienda tu pale najua kabisa atakuwa kinyume cha hawa wote 400. Mtoto wa simba ni simba, halelewi na mbwa, lije lolote hakuna kurudi nyuma. Amen.